Mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life. Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Hii hapa bwana inahusiana na issue nzima ambayo imetokea hivi karibuni. Ni kwamba usiku wa jana kulikuwa kuna tunzo zinazofahamika kwa jina la Sound City Awards, ambapo tunzo hizo bwana ni kwamba wasanii wengi sana kutoka Tanzania kama vile Nandy na wengine kibao akiwemo Diamond Platnumz, Rayvanny na wengine wengi pamoja na maproducer kama Estokizi walikuwa nominated kama nilivyokuelezea katika video iliyopita ambayo niliposti leo hii mchana. Kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unajua ni nini hasa ninachozungumzia. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba vile moja kati ya wafanyakazi wa Clouds Media Group, ama namzungumzia Diva the Boss, ni kama vile bwana ameweka posti ambazo zinaonyesha kabisa design kama anamzomea Diamond Platnumz kwa kile ambacho kimetokea. Ni kwamba ni amekuwa nominated lakini hajachukua tunzo hata moja. Hivi ni vitu vya kawaida kabisa kutokea kwa sababu kuna kupata na kukosa, na ndivyo maisha yalivyo. Lakini kwa Diva hii hapa imekuwa kama vile sherehe na ni kitu ambacho kiukweli inaonekana kwamba amekuwa tu ameweka posti ambazo zinaashiria kama ametupa jiwe gizani, lakini kwa watu wengi sana wametafsiri kwamba lile lilikuwa ni dongo moja kwa moja kwake Diamond Platnumz, ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa nominated katika tunzo hizo za MVP Awards, African MVP Awards ambazo zinafahamika kwa jina la Sound City, zilizofanyika hivi karibuni tu kule Nigeria, ambapo Diamond bwana ni kwamba ameshindanishwa na wasanii kama vile Burna Boy na wasanii wengine wakubwa kibao kutoka Afrika, ambapo Burna Boy amechukua tunzo ya Best MVP Awards of the Year kwa mwaka 2019, yani msanii bora wa kiume, ni kwamba amechukua Burna Boy, ambapo katika kipengele hicho Diamond naye alikuwepo lakini amekosa, akachukua Burna Boy. Na pia vile vile katika kipengele kingine cha wimbo bora wa mwaka amechukua Burna Boy kwa wimbo unaofahamika kwa jina la Killing Them. Lakini sasa hicho tukio hilo ni kwamba limekuwa kama vile furaha kwake Diva the Boss, ambapo ameandika katika Insta story yake pale juu kwamba jamani, nani kakosa tunzo, nani kapata, ila Burna Boy mwanaume bana kanyoosha. Akaendelea tena kwa kudondosha posti nyingine masaa 8 yaliyopita, yani nimeamka na furaha balaa, Mungu yu mwema. Inaonyesha kabisa kama vile Diva the Boss alikuwa akimwombea Burna Boy achukue tunzo zile zote, na watu wamekuwa wamedondosha comment tofauti tofauti sana kuhusiana na hizo posti za Diva the Boss. Alafu kisha baada ya hapo bwana akaweka picha ya Burna Boy akiwa anacheka sana, na pia vile vile akaandika pale juu kwamba my mood all day, yani siku ya leo yeye alikuwa na mood hiyo hapo, kama vile design alikuwa anacheka the whole day. Baada ya hapo pia vile vile akaendelea kusema kwamba Burna Boy umenifurahisha, akaweka emoji pale tatu za kucheka akionyesha kabisa msisitizo jinsi gani ana furaha. Akaendelea tena kwa kuposti tena picha nyingine ya Burna Boy akiwa ameandika kwamba ya mwamba, yani umenikosha Burna Boy, we I love you, umenikuna roho na raha mie nimefurahia. Ya, hizo zilikuwa ni posti za Diva the Boss akiwa anafurahia ushindi wa Burna Boy. Kwa upande mwingine ni kwamba zile kategori ambazo Burna Boy ameshinda, Diamond naye alikuwepo na amekosa tunzo hizo. Lakini kama mnavyofahamu ni kwamba kuna vitu fulani hivi vinaendelea back and forth kati ya Diva the Boss pamoja na Diamond Platnumz. Hivyo ndio vilivyosababisha labda Diva naye pia kushangilia sana Diamond kukosa tunzo katika zile Sound City Music Awards ambazo zimefanyika kule Lagos, Nigeria, na amechukua tunzo zile katika vipengele baadhi ambavyo walikuwepo Diamond pamoja na Burna Boy, na Burna Boy ameibuka kuwa mshindi kwa kunyakua tunzo hizo, lakini kwa Diva imekuwa ni sherehe sana kwake. Dondosha maoni yako kuhusiana na hilo, na pia vile vile unaonaje issue nzima ya Diva the Boss Lady kushangilia Burna Boy kuchukua tunzo na Diamond kukosa. Kwa upande mwingine, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Hakikisha una like, una comment na kushare. Pia tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @Pablo_Montana, au unaweza kufollow page yetu ya Instagram inayokwenda kwa jina la East, inayokwenda kwa jina la drama_tz. Naweka mic chini, tutakutana katika video inayofuata. Your boy is out.